Bana, leo tuko Sinza hapa, kulikuwa na tukio la ufuturishaji kutoka kwa Friends of Mama Samia.
Friends of Samia Suluhu Hassan wakiongozwa na DC MWIJAKU, kipenzi cha Watanzania, chawa wa mama.
Yeah, Friends of Samia. Chawa wa Mama Samia. Sawa, MWIJAKU. Haraka haraka tuambie kitu ambacho kilikuwa kinajiri na kwa nini umechagua kituo hiki.
Mimi kwanza, kama utakuwa unanifuatilia kila mwaka, huwa hapa ndo ninapofuturisha. Mara ya kwanza nilikuja kufuturu na watu wangu wa nyumbani, yani ahlal bait, mke wangu, mtoto wangu na marafiki zangu. Mara ya pili nikaja nikafuturu na rafiki yangu Salum Hussein mweupe, tulikaa hapo, unakumbuka?
I remember.
Kwa hiyo baada ya kuona hapa kuna uhitaji, unajua hakuna kitu kizito kinaniuia kila siku kwenye kichwa changu, mtu nyumba yako alafu unaigeuza kuwa sehemu ya kuishi watoto yatima. Hiyo inanishtua. Alafu la pili, ukiangalia eneo lenyewe iko wapi Sinza. Mama angeamua kuuza hapa shilingi ngapi?
Hela nyingi sana.
Umeona? Lakini ameamua, watu wanashusha magorofa, lakini alisema mimi nitakaa na watoto yatima, ni barabarani, lakini amesema mimi nitakaa na watoto yatima tule kidogo ninachokipata.
Alafu ni barabarani.
Ile mimi kwangu inanifikirisha sana. Mimi na wewe leo hatuwezi. Mimi nyumbani kwangu tu kusema nimuite mtu akae wiki mbili mwezi mmoja siwezi. Nitamuuliza kuna ngapi, ondoka, tafuta kwa kukaa. Hata wewe mwandishi huwezi kukaa na watoto wa nyumba kwenye nyumba yako, utataka kujiacha kwa nyumba yako kuwe na garden kuwe na nini. Lakini mama huyu ameweza. Ndio maana mimi nikasema hapana. Mimi nilikuja na wazo. Nikasema hebu niwashirikishe Friend of Samia. Nataka kufuturisha na kidogo hichi. Nitapata wapi support? Nikakaa nikafuata makampuni ambayo nidhamini, wakanipa kidogo, lakini nikafuata Friend of Samia, marafiki wa Rais Samia. Wakasema mbona jambo lako zuri, twende, kwa sababu hao unawafuturisha mayatima pia ni marafiki wa Samia. Kwa hiyo mimi nikasema, nikachagua eneo, nikachagua ile eneo, lakini mimi nikasema na mimi nina watu wangu wa damu, watu wangu wa kufa na kuzikana, ambaye la kwangu lolote nikilipata yeye analo. Huwezi kuamini, mimi nimemwandikia message Alikiba saa 6 namaliza kufanya ibada na mke wangu saa 6 usiku.
Ambaye ni jana.
Juzi juzi yeye nimemwandikia, kesho kutwa nafuturisha. Full stop. Akanitumia voice. Unafuturisha nini MWIJAKU, mbona message sio haieleweki? Ikaja ya pili, nafuturisha kwenye kituo cha watoto yatima Sinza. Alinijibu akaniambia hayo ni maelekezo umenipa, niambie nije saa ngapi niwepo hapo. Sikia hapo. Mimi nikamwambia saa 12 uwe ushafika. Nikatoka hapo nikampigia Aidan. Sikutaka kumwambia eti wewe afu umpigie, a a. Akampigia Aidan. Mimi nikaja nikampigia Tommy Flavour. Nikaja nikamwandikia message Maua Sama. Marafiki zangu nimewachagua ambao nawaona nione kwenye jambo langu ili watakuja. Lakini nikaja kugundua kumbe wale wote ninachokifanya kwao wanakitamani. Alafu nikazingatia wao nao ni Friends of Samia. Nikaambia kama Friends of Samia njooni tule na watoto. Wakaniambia MWIJAKU nakuja. Ali ndio mtu wa kwanza kuniambia nitumie location. Sasa mimi niko Bahari Beach, location naituma vipi? Nikaambia Ali mtume mtu aende kituo fulani fulani kwenye kile kituo akutumie location. Ali kamtuma mtu. Imagine kwa pesa yake kamtuma mtu bodaboda kaja kasimama nje kachukua location kajitumia mbwa.
Akamtumia jana.
Baadaye aliniambia nimeshafika, location ninayo tayari niko njiani. Tommy Flavour alikuwa Morogoro leo. Alikuwa na activation yake ya kijamii. Nimemwandikia message. Mnaweza mkaisa labda ni uongo, MWIJAKU labda ngoja, mimi napenda kwenda vitu kwa nili?
Hapana, tunakwambia
Kwa evidence. Hii hapa. Habari my brother, kwema inshallah brother, jambo la kheri kabisa. Ila yani nimetoka asubuhi hii nimeingia Moro. Kuna mchongo nimekuja kufuatia, lakini inshallah business nitarudi. Morogoro masaa 4. Unanielewa? Morogoro masaa 4. Kachelewa kutoka lakini kaendesha na kawai. Mpaka nimwambia unaendeshaje gari usifanye hivyo, akamwambia hapana. Jambo lako ni jambo letu.
Nilikuwa na wai.
Katika watu waliofika hapa kuna wengine ambao uliwaalika wameshindwa kufika au wao
Hapana, mimi nilikuwa nachagua watu wa kualika. Siwezi kualika. Mimi sio wasanii wenu mliowazoea. Unaalika kundi la watu. Mimi nina watu wangu specific. Mimi siwezi kuniambia kuna watu siwezi kualika hapa.
Kama nani?
Mtu mimi fukari kama shughuli kama nitamwalikaje mtu kama Mwambino? Kwa sababu atakuja kuniletea mashua hapa, anilete walinzi, mimi nipo na watoto naleta walinzi wa nini? Leta mabouncer wa nini?
tuliona una ukaribu na Marioo. Vipi Marioo kumpa mwaliko?
Asikumpa kwa sababu anazini. Siwezi kumleta mzinifu hapa.
Speaking of mzinifu, nimeona post yako ya Twitter lakini pia umeipost na Instagram na ukawatagi BASATA kwamba washaurini hawa watoto.
Wawasaidie wale wana changamoto. Ulienda kwenye birthday ya Billnass, uliona alivyokuja Marioo na Rayvanny? Unafikiri walisalimiana?
Hakusalimia na wewe?
Unafikiri oh, sasa wewe vipi wewe? Mimi ninapokuwa kwenye shughuli nachunguza vitu, hawakusalimiana. Kuna mchikatuo mzito unaingia, bomu litakalo lipuka BASATA waingie haraka kuokoa.
Sasa hizo Issue personal, BASATA wanaingia.
Wale ni wasanii, vioo vya jamii. BASATA inatakiwa wasaidie bifu la wasanii. Wewe unajua marehemu Tupac, light kama serikali ingejitokeza ikasovu yeye changamoto zake na Big na BIG wasingouana kipumbavu.
Na big
Unajua Tupac kifo alichokufa risasi 16, utakuwa mtu gani wewe?
MWIJAKU, lakini wewe unasema kwenye upande wa mahusiano, lakini pia umekuja kuwaingiza BASATA.
Hilo bifu lao, kwa sababu nisikize, siku zote mwanamke ni ibilisi kubwa, vitabu vya dini vote vimesema mwanamke ni ibilisi kubwa sana. Mwanamke ukimchezea unaweza ukamuua mama yako na babako. Mwanamke ndo anafanya leo Urusi na Ukraine wanapigana. Ni mwanamke tukaambia ule upande wa kwetu. Mwanamke tu. Mwanamke kaambia tu ule upande ule wa kwetu ichukue. Ni mwanamke tu. Mwanamke ana sumu mbaya. Sasa tayari Rayvanny anahisi huyu ananikomoa kumchukua mwanamke nilodate naye. Na huyu anafanya na kukomoa kwa sababu umerudiana na mwenzi wako, ngoja nikuonyeshe na mimi nakula good time. Wewe utafurahia? Hakuna binadamu anayependa kumuona ex wake anafanikiwa hata siku moja. Mimi mwenyewe sipendi ex wangu afanikiwe. Napenda ex wangu
Ukaribu wako na Marioo, lakini pia Rayvanny ni mdogo wako, haujakaa kuwashauri?
Marioo tena jana wakati tunaenda kwenye mechi ya Simba na Yanga nimwambie Marioo shika simu zangu. Binti ameshakwambia usipokee simu zangu, nitakuja kukupiga makofi hapa nyumbani kwako.
Kwa nini binti amkataza?
Kwa sababu Marioo sio kaida yake. Marioo simu inaita mara moja tu anapokea.
Kwa nini umehisi Paula ndo kamkataza?
Lazima. Hajawahi Marioo kutopokea simu yangu hata siku moja.
Au ameshaona ulichoandika na akakasirika?
Kabla ya hapo, kwa nimeandika sasa hivi. Simeandika sasa hivi. Mimi zinaanza tetesi nampigia Marioo. Marioo unapoenda ATM ziweke mbali.
Kwa nini?
Nenda kamuuliza Harmonize. Ndio kwanza anza kujikusanya sasa hivi na milioni 60.
Ndio kaanza kujichanga.
Kaanza kujikusanya. Wale ni nyonya damu. Unajua nyonya?
Alimuibia Harmonize hela.
Hawakuibii. Unafikiri wanakuibia? Unatoa mwenyewe.
Nyonya.
Hawakuibii. Nikisema wizi nisiongee, Mungu mpo mwezi wa Ramadhani. Hawaibi.
Bwana, hilo unawapa.
Hawaibi. Lakini wananyonya. Yaani wana maneno wanakupa unatoa tu. ATM unampa unatoa.
Wewe unahisi Marioo anaweza kafilisiwa?
Sasa Marioo ana kitu gani naye mpaka afilisiwe sasa hivi? Yaani kile kidogo alichokuwa nacho ndo kitapotea.
Okay, sawa. MWIJAKU, tuachane na hicho. Nimeona umeandika kuhusiana na watangazaji ambao wanaenda Wasafi kutoka EFM. Nataka utie kwa nini hizi tetezi umezipata wapi? Na kwa nini
Sasa mimi ni kazi yangu kufuatilia maisha ya watu, ndugu yangu.
Na tuambie labda tasnia unaiona wapi?
Hiyo nisikufiche. No, mimi napenda hii challenge, napenda. Yaani lazima sisi watangazaji tuheshimiwe, value yetu ipande. Kama vile unavyomuona Morrison anatoka Yanga anakwenda Simba, akitoka Simba anakwenda Yanga. Yeah, maana yake ni value ya wachezaji inapanda. Na sisi watangazaji value zetu zipande. Yaani wewe leo ukija kwenye maisha yangu useme MWIJAKU anamiliki gorofa, na inshallah biidhnillah Januari nitawalika sehemu. MWIJAKU anamiliki gorofa, MWIJAKU anamiliki hichi, anamiliki hichi, na mashamba na nini. Ndio mtangazaji awe hivyo. Lakini ilikuwa sifa ya mtangazaji unamkuta uhai. Mtangazaji akifa lazima media yake anafanya kazi ijikusanye mzike, au ndugu akusanye mzike. Hivi tunavyoenda ndio inaleta chachu ya utangazaji, sasa heshima inarudi. Na niwaambie tu kitendo cha ndugu yangu my brother Hando, nguli kabisa katika utangazaji, Oscar Maulid Baraka wa Kitenge, kurudi kule, kuenda kule kwa Mwambino inatia chachu ya sisi wengine huku hata wanaanza kuangalia mikataba yenu, ngoja tuwaongezee hela zenu. Ile ni chachu, ni nzuri. Una mzigo, kuwa na mtangazaji bora. Huna mzigo, kaa na watangazaji wa kawaida. Sasa hivi ni hela, no bla bla. Ujue zamani mtangazaji unaambia kaa kwenye redio, tangaza, afu unaambulia shukrani. Unajua kutangaza wewe. Yaani ukichambua, siku hizi hatuishi kwa sifa. Yaani najua kutangaza, nipe mkataba. Ukinipa mkataba nipe mshahara wa kutosha. Ndio hivyo. Mimi ni msifu Mwambino. Analeta chachu katika industry. Maana hata mimi kesho naweza nikasimama tu nikasema jamani, mmeona? Mmeona? Niende au nibaki? Ile ni chachu nzuri.
Unaenda kufanya kipindi na Juma Lokole pale.
Nani? Asa mimi kutaka kunichukua kuna masharti. Mimi nimesoma, huwezi kunifanyisha kipindi na watu wasiosoma. Mimi na masharti.
MWIJAKU.
Yaani mimi kigezo cha kwanza cha kunichukua, Clouds, wakati nakwenda napokea simu ya bosi wangu Joseph Kusaga. Ananiambia nakuweka kwenye kipindi cha leo tena. Nikaambia sawa. Natangaza na nani? Akanambia Husna Abdul. Husna Abdul ni diploma holders. Ana experience miaka 6, amekwenda Brazil. Husna Abdul. Gea Habib ni nguli. Utakataa kufanya kazi nao, unakuwa, una grow. Sasa unaenda kufanya kazi na mtu unaambiwa shule yake ya mwisho darasa 7B.
Okay, nimesikia Dazen pia narudi Clouds.
Of course, anarudi nyumbani. Huu ni mwendo wa pesa. Huna hela huwezi kupata quality ya watangazaji. Dozen anarudi nyumbani. Dozen anarudi nyumbani kupumzika. Nyota inarudi kuwa hivi.
Kwa hiyo hiyo ni official, yani anarudi.
Kwa sababu mimi nikisema kitu finish ongea kitu cha uongo hivi, unajua unasikia. Mimi Dozen rafiki yangu kutwa kucha tunazungumza. Namwambia lini, akamwambia nipo kwenye swaumu Ramadhani, ngoja ishe.
Bwana Hamis.
Anarudi nyumbani, anarudi nyumbani.
Tena Miss Monday.
B dozen, B12. Wewe ulikuwa unamsikia B12?
Twangala.
Ngoja kwanza, ulikuwa unamsikia B12? Alikuwa asikiki. Alikuwa asikiki. Alikuwa asikiki.
Ah, kwamba alikokuwa alikuwa asikiki.
Alikuwa asikiki yeye.
Empire mzee wangu.
Combination wamekaa miaka 6 hapati.
Okay. Mwijaku.
Sasa kaja huku. Anarudi pale B Twanga B12 XXL baby. Alafu tunamrudisha kwenye top 20. Ah! Kama naiona Clouds wapo vile. Mchana hakuna, hapashikiki mchana.
Sawa. Mtangazaji gani anaweza kaenda Wasafi pale kwenu?
Wapi? Hapana sasa kungoa hawezi. Kwa mishahara ya Clouds huwezi kumng'oa mtu. Nisikufiche.
Kama umeng'olewa Gerard Hando na Kitenge tena.
Nakwambiaje, Gerard Hando hakungolewa. Gerard Hando ni conflict, ni personal interest. Labda mimi wewe tunafanya kazi pamoja, tupishane.
Lakini alisharudi pale.
Wapi? Hajarudi. Toka alivyoondoka hajarudi. Wasa Clouds.
EFM.
Sijui sasa. Clouds ni mgonjwa.
Sasa nilitoka pale.
Nakwambia ukiona mtu unajua Clouds unaweza ukachat na MD. Alafu anakuambia nikuletee zawadi gani? Unaweza kaamini? Wewe unaweza kaamini? Nauliza sasa waulize media nyingine wanachat na bosi wao. Mimi nakupa ushahidi. Mimi siongei mambamba. Bosi wangu Joseph Kusaga yuko Marekani. Kaniandikia message. Unavaa shati size gani? Mkurugenzi Joseph Kusaga MD. Ili nikuonyeshe sasa nyinyi mnaweza kujua MWIJAKU unajimwamba fai na kuzibia kwingine.
Tunakujua.
Angalia hapa.
Sasa nitajuaje kama ni Kusaga mwenyewe?
Si hapa, si hapa. Ngoja kwambie.
Haya, niko USA. Ndaku.
Soma hapa. Haya, niko USA. Nitakukumbuka. Shati size gani? Nikasemaje?
Safi boss wangu. Mi XXL boss. Ndashukuru sana mno mkuu.
Akajibu vipi?
Sawa, umepata.
Ili kuona kama yeye nani alituma. Haya, angalia nani alituma. Vitu vingine fasiri. Vitu vingine fasiri.
Nimeona kwa mbali lakini sio mbaya.
MWIJAKU hivi Harmonize anasema kama msanii hana range asimuongeleshe. Tukaona Nay wa Mitego pia anasema kwamba hiyo challenge ya mie kwa watu wa hip hop pia nao ajitokeze mtu awe na range. Diamond akasema kwamba range ni magari ya watoto wa kike wanaopambana.
Tena nimemuonya Diamond, nimemuonya. Wengine si ndoto zetu kumiliki range. Kwanza kusema range za watu wa kike ametukosea heshima. Nilimwambia futa kauli. Mimi nakaa kila siku nampigia magoti mke wangu, ninunulie range mama, naaibika. Ninunulie range mama. Toyota na Nissan zimeshanichosha. Sasa nakuja kusoma eti anaambia eti range gari ya wanawake. Amenikosea sana. Asubiri mpaka mimi nitimize ndoto. Mke wangu anitimizie ndoto ya kununulia range, alafu ndo atoe hiyo kauli.
Kwa hiyo Harmonize kusema kama wewe ni msanii wa East Africa umiliki range na usiniongee na mimi ni sawa.
We msanii utaendeshaje Toyota kama mimi? Msanii unaendeshaje Toyota kama mimi? Unakaje kwenye Toyota? Nissan mnyama yuko nje.
Sawa, MWIJAKU.